Welcome guys, endelea vizuri kabisa. And today ni episode ingine mpya na tuna appreciate the love ambayo mnatupatia. So episode ya leo tunawapigia nini ama tunawafunza nini mtoto wetu?
HAEMORRHOIDS na anal fissure.
Okay. Yeah, tunataka tujue hemorrhoids ni nini, juu ni kitu ambayo inasumbua watu wengi sana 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 sana, na ni wachache wanajitokeza. So tuko hapa kuelimisha hemorrhoids ni nini na what we can do at least to
Tujue venye tutaimanage. Juu upande wa njia za kudenki man haikuwagi mchezo.
Ikwage mchezo, unaweza ficha, lakini at the end of the day kilio itakufichua. Yeah. So today nataka tuanze kuambia ama tuanze kueleza what hemorrhoids are. Tutaanza na hemorrhoids alafu anal fissure. So hemorrhoids kwa anal canal yako. Kiswahili ni tricky, unaweza sema Kiswahili kwa kupita na Kiswahili ni kwa ni ngori mzee. Kama Kiswahili yenyewe ni obscene. Sasa
Ngeli ya MK.
Kuji mzuri acha tuseme tu anal cavity unapata kuna inakuanga it's very rich in nerves and blood vessels.
Guji mzuri kabisa.
Unapatanga zenyewe zinafura ama zina bulge, zinafura. So zikifura hizo ndio zinakuanga tunaweza ziita hemorrhoids, ama unaweza simplify aje other than that, mtoto wetu?
Ni hizo tu mishipa za huko nyuma zinafura.
So zikifura zinakuanga into categorized in four stages, ambayo kuna stage 1 mpaka 4. So mostly unapatanga 1 haina ngori sana. But hiyo ndio ina bleeding. Alafu sasa ukitaka kujua ni hemorrhoids inakuwa ni ukijipangusa, ukimaliza kudengi ukijipangusa kwa tissue unapata kuna damu. Alafu hiyo damu haijachanganyikana na shonde. Feces na damu nini, unaweza pata ile iko juu ya feces ama kwa tissue. Unaona?
Umepata blood stains kwa nini? Kwa loo, kwa hiyo nini? Kwa choo juu ama kwa nini ukijipanguza.
Hiyo sasa ndio tunasema ni stage 1. Stage inakuwa na bleeding. So stage 1 hawezi iona, labda uende kwa daktari aangalie huko juu. Stage 2 on the other hand inakuwaga sasa ni ukijaribu ku exert ama ukistrain inatokea. Sasa pengine ukienda choo ina semaje, unaiona hivi alafu ukimaliza kudenki inarudi peke yake.
Kanarudi.
So hiyo ni stage 2. Stage 3 on the other hand sasa ni ile ukidenki inabaki hivyo sasa, unless wewe mwenyewe uisukume ndani ndio ibaki.
Ziko tu.
Stage 4 sasa zile zinabaki kama zimening'inia.
Ziko hivi kama anal tags.
Yeah. Na hizo ndio zinakuanga painful sasa because most of the time zinakuwa thrombosed, sasa zinakuwa na kama ziko na clot. And siwaambie kitu ni uchungu mtoto wetu.
Unaona hadi hizo stage 4 unapata msee anashindwa kuketi chini. Unapata msee anasema tu anaketi tu, anaketi kwa edge ya nini.
Na kiti na upande.
Anaingia kwa consultation room anaketi kwa edge.
Na hemorrhoids ni mtu akuja hosi unakujaga juu ya pain. Juu kuna mtu anaweza shinda tu akidenki anarudisha ndani na maisha yake ya kawaida. Unaona? Na pia ama wanaishi na zile macreams kama Anusol na hizo vitu za kadhaa. Wanaishi tu nazo. But leo sasa tuko hapa kuwafunza. So tukasema ziko classified into four na tukashawaeleza ni gani.
But basically wanaona kama ni external. Kuna kwa na zenye ziko
Internal.
Kuna internal.
Definitely internal, internal ni ile sasa kuanzia 1 na 2 ni internal, unaona. Si ndio? External mostly ni pengine hiyo phone ndio iko unaiona tu hata ukifanya nini.
Unaona kuna kuaga na kuna hizo zenye unajua kuna external zenye zinaonekana hivi. Sometimes hizo internal unaweza pata maybe ukinini ndio zina Inaweza prolapse. But kuna zenye ni external zenye ziko tu nje.
Ziko tu.
Ziko tu nje. It's not necessarily lazima zikuwe.
Inakuanga kwa hiyo nini sasa vile tuweze into detail. Kuna venye kuna line inakuanga, kuna zenye zinaitwa endo. Ni jina gani endo na nimesahau hiyo jina. Kuna line inakuanga umechora like zikiwa part ya juu zinakuwa ziko internal, zikiwa part ya nje ziko external.
External, yeah.
But at least most likely tumewapatia the common symptoms mwenye ukiona unafaa uende hosi mtoto wetu. So nataka tuwaambie symptoms ama the causes ya hemorrhoids ni nini. Juu unaweza kuwa mtu anasikianga hemorrhoids, hemorrhoids, lakini hatujui hemorrhoids ni nini. So
Risk, ni more of risk factors.
Risk factors, si ati ndio ina cause.
Si ni causes, ni more of risk factors.
Wanasema mtu ambaye unapata constipation for long, choo yako ni ngumu.
Unapata unaenda huko choo ni facial expressions one after the other. Uko very prone.
Very prone. And then kuna number two, mtu ako kwa risk factor pia ni hao watu wa kusisimua misuli ama mabondia hawa. Juu ya kuinua heavy lifting, maybe occupation yako ina entail mostly ni za kuinua masquat. Na kama pia unafanya kazi pengine ya ina entail heavy lifting, pia inakuwaga risk factor because una exert ama kuna hiyo straining pressure ambayo unapeana kwa huku nyuma. So pia ni risk factor. Ingine ni ujauzito. Na the reason wamama wajawazito wanapatanga hiyo kitu ni kwa sababu kichwa mtoto unapatanga ina exert pressure to the hiyo rectum na vitu kama hizo. So unapatanga at the end of the day, na pia hormones inafanyanga apate constipation.
Hormones. Alafu pia hao jamaa ile pande ingine pia.
Aya, nini inaweza fanya hemorrhoids kweli?
Inaweza.
Ai.
Juu unajua as long as kuna irritation kwa hiyo region. Si unajua inakuaga inafuraga juu ya irritation.
Enlighten me, my boy.
Ni juu ya venye nini constipation inashinda ikiirritate ikiirritate.
Oh.
So pia unaweza pata either anal fissure
Sasa, oh, Juu ya anal sex.
ama nini ama hemorrhoids.
Na sijui mambo tulitoa wapi kwa sababu kitambo haikuwa.
Haikuaga jamani. Ni ngumu ungesikiaga mzee.
Mambo ilikuwa tu mambo ni njia moja. Unapiga missionary yako safi na unasonga.
Kuangalia ni juu.
So kuna risk factor ingine kweli? Kuna pia obesity.
Yeah, obesity. Kama uko nini.
Obesity pia inakuanga. So tukasema hizo ndio. Na pia kusimama for long. Juu nilikuwa nasikia wanyama wapatangi hemorrhoids. Kama ng'ombe, ng'ombe haiwezi pata hiyo kitu mzee. Juu ya posture nini yake, vile amesimama.
Venye amesimama.
Sa mwanaume
Ame distribute weight.
Sasa mtu by then ukweli wanyama ni ngumu. Utaiona mbuzi na hemorrhoids kwa kijiji unless mnaifanyia mambo ya ngumu.
Unless mnafanya kama ule jamaa wa kuchimbulia kashimo.
Kuna watu wako huko
Nakumbuka anaekea kashimo.
anachimba miguu nne kuingiza punda miguu ya punda, alafu sasa anaweka hata kastula hapa nyuma. Watu wako that's another level.
Unashindwa ni aje mbuzi imelegeza macho. Ikifika jioni.
Mbuzi unaona kila siku ikifika jioni inaenda mahali moja, unashangaa ni nini hii mbuzi inaenda kufanya. Kumbe jamaa anajua kenye anafanyanga na hiyo mbuzi. So treatment ya hemorrhoids haina mambo mengi. So treatment yake number one, kuna hizo creams, kuna zenye ziko na mpaka na lignocaine ndani, kuna zenye ziko na steroid na huwa zina work sana when it comes to 1 and 2, hiyo grade 1 and 2 huwa zina work. Lakini kitu hemorrhoids inataka sana ni conventional management. Hiyo unapata unajaribu kumodify the
Unakunywa maji kwa wingi.
Maji kwa wingi usipate constipation.
Fiber.
Kama kuna fiber by the way, ni msosi kama inaitwaje, malenge iko pale. Malenge si fiber hiyo.
Na pia nini hii maembe.
Maembe pia iko na mauziuzi.
Hiyo ndio inakuaga fiber pia.
Alafu pia kuna inaitwaje, nilikuwa naona place ingine wakisema Ukunywe laxative when needed. Ukisikia choo imekuwa ngumu sana for long, ni poa unakunywa laxative. Laxative ni hizi dawa zinafanyanga choo ikuwe Nyepesi.
nyepesi.
Na usi postpone kwenda kudenki.
Ati unakaza. Unakaa una nini juu unapataga kuna form impaction hapa tu mbele.
Inakuwa kifuniko.
Ina form impact juu umekawia, choo inakauka.
Hapa mbele tu.
Hapo mbele tu. Yes, huko juu iko sawa, but hapa mbele ndio.
Hiyo nasikia inafungua, yani muratina. Sasa nafungua muratina. Sasa ni kuona na choo. Alafu kitu ingine pia kwa wasee wa hemorrhoids mwenye ako nayo, wanasema usijue sasa saa hii naona hemorrhoids pengine niko na grade 1. Grade 1 ni painless, but inaweza kuwa worse based on hizo vitu tumesema, pengine constipation na nini. So nikiwa na hemorrhoids, nikae kwa choo tena sana, kwa hiyo choo ya kukalia, unapatanga siku hizi mtu anaenda choo, unakaa chini kwa choo, unachukulia simu, unaanza kuchati.
Unaanza kuchati. Unakaa huko kama 2 hours.
2 hours. Ati hiyo inaongeza risk kubwa sana ya hiyo hemorrhoids kuwa worse, because vikati venye kumbe engineer ni mhatari. Kiti ameunda hiyo choo leo ndio ukikalia hapo inafanya sphincter kama zikutulie, yani sasa zingoje. Na come to think, hii ni mambo ya watu wa town. Juu watu wa kijiji unajua sasa haezi hapo inakuwa ni business kama umetonga. Juu number one, choo yenyewe ni risky. You are risking your life because ni branches, unaona tu kabisa kuna mwenye imevunjika hata.
Zimepita hivi.
Number two, haina comfort.
Haina comfort, yani hujaenda pale kukua starehe.
Hata huwezi chat. Number three, huwezi beba simu juu unaogopa itaanguka.
Alafu hiyo angle utashikilia aje kwanza?
Sasa hii mambo Mambo ya kukaa kwa choo naona kama ni ya watu wa town.
Simu utashika aje kwanza?
So avoid sana kukaa kwa choo na pia enda kwa choo kama ni urge. Uko na hiyo urge, usiende kuforce.
Usingoje.
Ukisikia kuenda choo uende wakati, maliza shughuli, na inasaidia pia hemorrhoids sana. So na sasa kama ikikataa kabisa, daktari sasa imekataa hiyo dawa, imekataa hiyo management tumewapea, tufanye aje sasa?
Sasa itabidi tu tumeenda kwa kisu.
Okay.
Hakuna otherwise.
Okay.
Naenda wanakata. Nakata hizo vitu na vile wao wanashona.
Na ni procedure ambayo haitake nini, haitaki vitu mingi. So hemorrhoids isikusumbue for long kwa sababu saa zingine inaudhingi. They are very painful.
Especially zikikuwa sasa thrombosed. Kisha kuwa thrombosed sasa hiyo inakuwaga tu direct ni theater, hiyo hainaga otherwise.
Thrombosed ni ngumu. Ni very painful. Hata huwezi taka kusikia kitu ingine. So tumesema tuambie management ama tuanze na symptoms.
Tuanzie tu recap.
Recap. Tukasema hemorrhoids ni
Kufura hizo mishipa za njia ya choo.
Blood vessel zinafura. Kutoka hapo tukawaambia symptoms zake kuna bleeding, bright red, unapata ni damu yenyewe ni kama ni fresh blood. Tukasema
Inaweza kuwa painful defecation. Hiyo ni time yenye una poops. Upata uko na uchungu. Nini ingine?
Kuna basically mostly zinakuwaga hizo ndio the most nini, painful pain na bleeding ndio zinatokeanga.
Hizo mbili. Hizo mbili.
Tukasema risk factor ni akina nani wanaweza pata hemorrhoids. Number one tukasema ni watu wanasimama kwa sana, watu wana strain kufanya kazi ya kuinua vitu mzito kwa sana, mtu ambaye anapata choo ngumu ama constipation kwa sana. Tukasema mama mjamzito. Hizo ni nne. Tukasema pia ambayo wanashiriki ngono kupitia njia ya choo.
Alafu kuna gumutu gunono.
Gumutu kunono. Hizo zina cause. So tukatoka hapo tukawaambia management yake.
Grading.
Oh, grading, sorry. Grading ya kwanza tukasema grade 1 ni ile iko ndani na kamebulge kidogo. Na hiyo ndio ina bleed. Tukasema grade 2 ni ile iko ndani but ukidefecate inatoka.
Inatoka.
Lakini ukimaliza kudefecate ama kunya inarudi juu.
Inarudi.
Grade 3 tukasema ni ile ukienda kunya zinatoka, Hazirudi, zinabaki hapo sana unless uzisukume manually.
But zinabaki. Manually.
Alafu grade 4 tukasema ni ile ukienda kunya ukose kunya ziko tu, Ziko hapa nje na most zinakuwa very painful.
Ziko tu.
Tukamaliza hapo tukaambia Sasa ni management. Sasa ya kwanza tusikae kwa choo sana.
Hizo ni supportive sasa.
Supportive, usikae kwa choo sana.
High fiber diet.
High fiber diet.
Maji kwa wingi.
Maji kwa wingi. Tukunywe madawa ya kufanya choo ikuwe nyepesi kama choo yako ni ngumu. Uende choo wakati unastahili. Kama umesikia umekazwa ndio unaenda, ukisikia kuna hiyo haja ya kuenda usipostpone. Sijui kama kuna yenye nimeacha.
Sasa medications.
Kwa medication ni zile kuna suppositories ambazo mtu hupewa, zingine zinasaidia kushrink hiyo, na zingine zinasaidia kumaliza pain.
Unaweza pata pia kuna medications zinasaidia pia, zina work on the veins. Zina work on the veins. So unaweza pata maybe kulingana na seriousness ya condition, unaweza combiniwa ya ku suppositories na ya kumeza, hiyo ya kushrink. Na pia kuna ya kupaka, kuna cream ya kupaka.
Kuna creams. Alafu alikuwa akisema inatibiwangwa based on the grading. Utatibu 1 na 2, si utatibu 3 na 4.
3 na 4. Alafu kuna kitu tulisahau, inakuaga na mjikuno ingine ajabu.
Hemorrhoids unaweza jikuna man. Unajua sasa ile mjikuno si ati ni ile iko na aibu. Unaweza kuwa kwenye stendi la basi useme,
Unafanya hivi tu.
nasikia jamaa mtu na suti yake ametoa mshipi ameingia huku nyuma amejikuna style ingine ina wengi. Na si kutaka kwake, ni hali ilivyo. Unajua kuna wakati inafikanga na hata aibu inapotea. Na hiyo hemorrhoids na diarrhea ni kitu ambayo inaweza kufanya aibu ipotee.
Ipotee. Juu pale naye ikishakuja imekuja.
Mkono ikuje na vitu umejikuna. So nikidhani hemorrhoids for now sidhani kama kuna mtu atalemewa.
Kuna kitu tumewacha, sioni kama kuna kitu tumewacha.
Tumewacha, yani tumeigonga vizuri kabisa. Mwenye aje nini anaweza uliza swali baadaye.
In case kama kuna swali, comment section.
Haya, twende sasa, tunataka kuenda kitu inaitwa anal fissure. Hii ni kitu ya dakika 3 tumalize because it's short and very to the point. Ona kuna msemo inasemangwa na Waswahili, na ndovu kunya utapasuka msambwa. Ni msambwa, utapasuka msambwa ama ni?
Inakuwa nini? Si msamba. Msamba ilikuwa ile yenye haina, ilikuwa inajaribu kwenda.
Oh, hiyo ndio kumsambwa.
Hiyo hii ya katikati ndio msambwa. But hii ingine sijui inaitwa aje.
Tuseme tu ni msambwa.
Wewe borako unaelewa kenye inasemekana.
Sasa nini, fissures in other ni kupasuka msambwa. Unapata kwa ano region yako kama iko hivi,
Unapata ka crack.
Kuna crack ambayo imepita, inasema kidonda tu ambayo imepita, na hii kitu inafanyanga tu uogope kwenda kudenki because ile uchungu inakujaga na hiyo kitu.
Si mchezo.
Alafu sasa ikataka kwenda kudenki, choo inakuwa ngumu zaidi.
Gumu. Sasa tena kwenda. Alafu unaogopa sasa, unajua unaogopa kukula juu huwezi kula, juu ukikula utaenda kudenki, na pia huwezi enda kudenki, ikikuwa ngumu tena inakuwa worse.
So unapatanga inakuanga very painful, unapata hiyo fissure imeraruka, na unapatanga saa zingine ikishararuka ni hilo symptom yake ya kwanza tu ni bleeding na very severe pain after defecation. Ukiwa hujadenki man, hauna wasiwasi, lakini unakumbuka ukienda huko.
Lakini ukienda huko.
So anal fissure, that's the thing you are calling anal fissure. Na pia inakuja kwa watu ambao wako na nini ama risk factors za anal fissure ni gani mtoto wetu?
Bado ni constipation.
Constipation yuko ukiwa choo.
Ama injury hiyo njia ya choo. Tuseme kama unashiriki ngono.
Injury. Unashiriki ngono, tumia njia ya choo pia. Fissure lazima itatokea. Na pia diarrhea mzee.
Diarrhea pia kuna ingine inakuwa moto.
Wanasema irritant diarrhea, Unadenki, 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 more diarrhea inapita pale.
Inafanya. Inapita juu ya hiyo speed.
Na si speed kama irritation, unapata kuna sijui kuna diarrhea ingine inakuja unasikia hii ni kama imenikata, yani inachoma ajabu.
Si nasema hiyo speed. Unajua inatoka prrr, prrr.
Speed sidhani inaweza choma mzee. Hii tumbo yenye Mungu aliiunda. Aliiwekea
But unajua haikuundwa ya kuhara.
Si ninasema mimi
Ndio nasema frequency, hiyo frequency ya kwenda kuhara.
frequency nyingi, Sasa hiyo irritation inaweza cause pia anal fissure. So hizo ndio mostly common risk factors za anal fissure. Unless unajua sasa pale kidonda iko lazima either umekatwa, umegongwa. So mostly ni trauma. So management yake tunaweza sema ni nini, mtoto wetu?
Juu pia hiyo kuna kwa pia na suppositories za kunini, za kustopisha.
So later before tuende kwa management, nimesahau kuambia zinakuwa pia categorized into two. Kuna chronic na acute.
Kuna chronic na kuna acute.
Acute ni ile haijamaliza wiki 6, umekuwa tu umeipata sudden, nyingine umekuwa na hiyo complaint for very a long period.
Continuously.
So sometimes pia ikikuwa chronic itakusumbua. But sasa management ulikuwa unasemaje?
Kunakuwa na suppositories bado za kupunguza hiyo irritation na hiyo pain. Alafu kuna kitu inaitwa sitz bath.
Sitz baths unaweka ni ile unaweka maji ya chumvi, ya maji warm.
Chumvi kwa karai, alafu unakalia. Na sasa hiyo ni kazi mingi sana wa jamani.
Na hiyo anal fissure pia inakuanga management yake ingine ni wanapeanga pia antibiotics because na inafika mahali unajua choo pia sasa ni safi hiyo, like the fecal matter wanaika ikuwa infected tena upate abscess hapo perianus, utasikia vile inakujaga.
Unaweza kuwa infected.
Sasa hapo pia ni unapata kwamba mtu anaenda theater kutolewa abscess. So
Ni antibiotics, painkillers, Sitz bath.
sitz baths. And then you are good to go when it comes to the anal fissures.
Anal fissures. Sidhani hiyo si ngumu.
Hiyo si ngumu, tumewafunza.
Yeah, hiyo naye hiyo si ngumu.
Direct to the point. Sawa. Hapo sidhani kama kuna kitu tumewacha. Mtu ambaye hajaelewa, mtu ambaye anaweza taka kutucorrect pia.
Sioni kama tumewacha kitu kweli.
The platform or the field is yours manze. Sasa nataka tuingie section ama part 2 tuone kuna kaaje huku mijini. Na mtoto wetu ndio naona kama miaka 7 yangu imeisha.
Miaka 7 ya nini?
Unajua sasa ilikuwa ndio bangi imeisha kwa kichwa. Unajua alikuwa anasema kitambo ati ukivuta puff moja inakaa miaka 7 mama yako kushtua.
Iko kwa bloodstream.
Kwanza mother alikuwa anasema ukikunywa bangi, ukivuruta bangi inakaa for 7 good years kwa akili. Na hiyo kitu ilikuwa ina work because tulikuwa tunaogopa bangi ya ajabu.
Sana. Sana.
I think Gen Z ni kama wazazi wao hawakujua hiyo trick.
Sana.
Jisami alikuwa anasema tukivuta bangi.
So utaambiaje msee anaona nini, ana watch movie. Unajua hizo time movie ilikuwa very rare.
Movie ilikuwa inakuja na cinema, wanakuja kwanza wanaweka kwa project ingine mpaka babako anakukanyaga shingo akienda pale mbele.
The Bold and the Beautiful ikiingia tu hivi jamani, si uko unaambiwa uende uelekee kulala.
Ama nyinyi pia ushago kwenu hamkuwa na nini? Hao watu wa cinema wako wanakuja hata kwa nyumba.
Nini? Oh, ile ya nini, ile ya ati msee akiamuka karibu mumpiga mabari.
Projector.
Ilikuwa inaitangwa watoto kaeni chini.
But those were the good days, good days.
Watoto kaeni chini.
Yeah. So sasa sijui how true that is ati ukivuta bangi inakaa miaka 7, but it worked for us.
It worked.
Ulikuwa unaambiwa tukivuta bangi inakaa miaka ngapi? Kwanza alikuwa anafanya hivi. Inakaa miaka 7.
Hapa.
Na unajua ukivuta mara ya pili,
Unajua huwezi andikwa kazi.
alafu ukivuta ya pili, ukivuta mwaka wa pili, hiyo ni miaka ingine 7, hiyo ni miaka 14.
Saba 14. Huwezi andikwa kazi ujue hiyo.
Huwezi andikwa kazi, watajua. Alafu ukivuta ya tatu unakuwa wazimu. Ukisikia hivyo mzee.
Alafu kulikuwa tu na ule msee mmoja mwenye kwa hiyo ocha alivuta bangi akiwa kampo akachizi, so lazima mpewe kama example.
Ama hata kama kuchizwa walimwekelea tu bangi, unaona. Walimwekelea tu. Inabidi unaogopa hiyo kitu.
But ilikuwaga nini?
It was a good nini strategy na wazazi wetu walitujua. Because enzi hizo hata unapata vitu zilikuwa za yani za mafunzo sana, sikuwa nipata. Kama gospel za sasa unaweza kulinganisha na za hiyo enzi.
Yeah. Pale kwanza Angela Chibalonza,
Wewe favorite gospel yako ni gani?
favorite gospel ya kitambo.
As in ya kitambo tu unaweza sema hii nasikiaga unasikia.
Sasa kama gani sasa?
Mimi ulikuwa mnaekea kanisa, yani ulikuwa unasikia ukiekewa hata kama ukiekewa hata mtu yoyote alikuwa anaijua, alikuwa anaipenda sana, as in unapata wewe yako ni favorite.
Enzi zile, achana ya sahi.
Kuna jamaa alikuwa anaitwa Heze Dongo.
Ya kiasi.
Ngoro yakwa ni rakena.
Hiyo ndio ilikuwa sasa yenyewe favorite kabisa.
Yani yenyewe yani.
Mi ile favorite kabisa naweza sema mpaka leo ya Njazingi. Nikisikia mahali afadhali nisimame ni ya Artist.
Gani hiyo?
Damu na sijui kwa nini. Kalicheka.
Unisamehe.
Kama kusamea ni wimbo yake nakwambia.
Tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula.
Hiyo ngoma hiyo. Ilikuwa
Ilikuwa moto.
Ikawa mpaka naona Adamu akule hiyo tunda. Hiyo ngoma. Hiyo ndio my favorite mpaka leo.
Mpaka leo. But ilikuwa kali. Hizo ngoma za kitambo zilikuwa kali.
Umeijua? Unajua kabisa. Akiwa amebeba kijiti yake hivi tu akifanya hivi.
Walikuwa na husband yake every time.
Huyo alikuwa anampenda. Hapo mapenzi ilikuwa imekolea.
Alikuwa na husband yake bado. Hivi na hadi na husband yake alikuwa ameadopt hadi hiyo stingo.
Hebu ifanye tena. Hebu ifanye. Walikuwa wanapiga hivyo. It was a very, nilikuwa naipenda.
Ilikuwa kali, ilikuwa kali.
Nilikuwa naipenda.
Pale akina Esther Wahome, yani
Ah, ilikuwa tamu.
quality singers.
Saa hii hiyo sasa tunaweza jaribu kunini.
Sasa hata kama mtu unapata saa msee kama Jabidi. Sasa hata huwezi sikia kitu anasema.
Unajua?
Hadi ile yenye wanapiga makofi hivi sijui ni kagwa.
Naijua. Sasa lakini anyway, time changes. Unajua sasa kama sisi wamama na wababa kuanzia 1996, 1994, 5, 3. Sasa ni wakongwe. Yaani kuanzia tu 91, 96, 96.
Kabisa, kabisa, kabisa 90s tu.
Kuanzia tu 90 si wetu.
90, ndio nasema kuanzia 93.
91 na 92 na 91, 90 na 91 warudi tu kwa watu waite.
You have disowned them.
Hatuwezi kuwa na hao.
Tuseme yani kuanzia 93.
Watu waanzia hata 5. 91, 91 mpaka 94.
95. By the way, 94 ndio amegonga 30 hii mwaka.
94 oh, bati. Naona ni mtu mwingine mkongwe sana.
Sasa tutoke kwa tuanze 95.
Tuanze 95.
Kukuja hivi mpaka 99.
Jua 94 sijaribu kusema tunatoshana sisi. Hawakuenda nyuma, hao ni wakongwe. Ni watu ambaye
But mi naona kasi ndio the most adaptive generation juu tuko katikati ya Gen Z na Na wazazi.
wazazi.
Sasa sisi tunaelewa technology na bado tunaelewa wasee wa kitambo.
Watu wa 90, mtu wa 90 nini itamchanganya?
Naona
Kuunda email itamchanganya. Mtu wa 1990 email itamchanganya, inabidi msaidie.
Kufungua akaunti ya FB ngumu.
Itamchanganya kidogo.
Ngumu ngumu kidogo.
So,
Msitue sana kwa comment jamani. Si tunaongea tu.
sasa, Alafu manzee, umeona sijui kama Nairobi watu wamebomolewa, walibomolewa nyumba, walichukuliaje?
Gani hiyo ya kubomolewa nyumba?
Manze, juu ya mafuriko unapata gava imesema ati ndio muhame hapa, itabidi tumebomoa nyumba. Nikaona mpaka kuna watu walikufia ndani ya nyumba, jamaa akibomoa.
Surely. Mi kenye sipendagi na gava ya Kenya ni venye hatukuwagi organized. As in huwezi ambia tu watu abrupt wabomole. Sasa kama hapati ukuje waambie wasee ati wabomole. Alafu wapeleke nyumba za mabati huko sijui wapi.
Mi nasemanga aje, hata kama ni mboka man, kama ni place niko, najua niko kazi, lakini at some point pia unaangalianga pia kuna life baada ya job pia. Kama si example, saa hii tunaishi community ya Nyahururu, si ndio? So nikikosea mtu kwa kazi because niliambiwa na mkubwa sheria inafaa ifanye hivi, at the end of the day jioni nitaenda kununua sukuma kwake. At the end of the day nitaenda kutembea na hao jamaa hapo tao.
Na kama Yes, na hapo hivyo unaweza wekwa rungu.
Hautakaa na mdosi.
Unaona? So ni pia una balance life yako ya job na pia na social.
Na social. Usikuwe msoro. Kuna watu wanakuaga wasoro.
Kuna watu wasoro, mzee.
Kama wakaona sikia kujagi namba mzuri.
Mkamba nasikia akishasema mboss, kuna kitu nataka nikwambie.
Ndio wa kuuza watu.
Akishasema kitu wewe jua tu umeenda.
Ukweli, ukweli si kufurahia.
Na sijafurahia venye mambo inaendelea hapa.
Acha nikwambie, boss.
Ukishasikia amesema hivyo. Kama kuna kazi naona ikiwa challenging ni security, haswa hospitali, chenye in that perspective, because at some point you guys, you should understand them. Security hospitali amepewa sheria, akaambiwa mtu asiingie masaa. Mi namuelewa kwa kazi. On the other hand, pia naelewa ule jamaa anakuja kuona his or her relative ambaye ako vibaya sana, hajui kama atamake leo ama atamake kesho. So hapo ndio dilemma kubwa. Ungekuwa security ungefanya aje?
Juu sometimes unajua kuna yenye unakuwa considerate, but sasa kuna watu wanakuja na kifua, manzi. Kama mtu amenini, amejiongea, amesema ametoka mbali na si watu, unajua pia huwezi ingiza wasee wengi juu pia pale ni hospitali. So wenye wako close unaweza ingiza hata kama ni some few minutes.
So hii ni hack tunajaribu kuwapea. Ukienda hospitali yoyote, ongea na security like man to man, usiende na kiburi, usiende na kifua, usiende kumdharau.
Na kumdharau.
Ah, ah. You go, mwambie, ni aje soja, nimekuja kuona mtu fulani wetu ambaye ako ward fulani na hayuko vizuri. So nilikuwa na kurequest nione mtu dakika moja nitoke. Niko sure hata kataa.
Hawezi kataa. Juu wako humans.
Lakini once umeenda na kizungu mingi pale,
Wako humans, manze.
Ukiweka Kiingereza pale,
Ati unaanza kusema "You know who I am." Hakujui. Hakujui.
Hakujui, man. Yako mboka.
Hakujui. Hakujui.
Na those security ndio wanaweza kusaidia. Unaweza hata ambia daktari ama nurse ama whoever, tafadhali naomba tu niruhusu huyu jamaa aone huyu mtu wao, na wanasikizangwa sana.
Wanasikizagwa.
So next time ukienda hospitali kindly acha kifua, be humble.
Na pia hiyo story ya msee maybe ati ni medic anakuja tena nini ujuaji, hiyo pia inakuwa tabia mbaya sana.
Manzi, tabia mbaya. Naona kama ungeweza kutibu mtu wenu, ungemtibia kwenu ama kwako.
Ungemtibia kwenyu. Si ati uanze kukuja kusema oh.
Juu kama mimi hata nikiweza enda hospitali nyingine naweza hata sitaki kujulikana mimi ni medic.
Ni ngumu, ni ngumu sana.
Because one thing again naweza ambia mtu, ukishaenda mahali you can determine how your relative will be treated from now, siku umekuja kuendelea mbele.
Na juu unasikia tu wasee wanasema ni wale relative wa ule nini, wale relative wasumbufu.
Oh, sawa.
Wacha wakaekae hapo.
Achana Achana naye. Unaweza pata, by the way, unapatanga some patient are so nice. So nice. Lakini relatives, bro. Unapata kijana yake amekuja na kiburi, ametukana.
Kiburi.
Utafanya hata mama yako hospitali achukiwe. Utafanya mama yako, yes, utapata kuna mtu mwenyewe, kuna hiyo extra touch. Achana madawa peke yake. Kuna hiyo, yes, nimekuja, nimeona nimekupatia dawa kama mama huyu jamaa. Nimeona mama anahitaji pengine maji. Ile tu venye mtu tu normally hata wa caregivers wao na wanapeanga wagonjwa chakula. Ukimwonyesha madharau, trust me, mama yako hata anaweza kuwa anapewa vijiko mbili venye kuna hiyo empathy. Mtu mgonjwa huwezi mlazimishia food, unampea pole pole. Anaweza kuwa anapewa kijiko mbili na anajiendea. So you can mess your mother ama your father ama anyone's like yeah, nini.
Juu unajua pia kitu relatives huwa hawanini, hawaelewi pia ati pia sisi ni humans, huwa tunakasirika. Tunaweza jam pia sisi.
Sasa unaweza tusi mtu, unaweza nitusi niseme, okay, mi naweza sema ni ngumu nifike hapo, but najua kuna vile mtu anaweza kutusi ifike mahali empathy yako na mgonjwa iishe.
Iishe kabisa kabisa.
Iishe. Na kuna watu unaweza kuja ongelesha mpaka nikienda kuattend your mother ama someone, at least you feel good. Unaona? So ni haki tunakupatia at least in everywhere you go.
Hata kaa si hosi, we treat tu watu na dignity venye unaweza taka kutreatiwa. Si ati kila time kiburi iko juu, Kizungu, do you know who I am?
Ni kizungu mingi na who I am.
Hata ukisema who I am, si hatukujui.
Na sikujui mzee. Umetoka Nairobi siku ya kwanza, mimi sijaikuona. Sasa ukiniuliza who I am, hata kama kusema ukweli tu kabisa wewe ni minister wa department ama sijui wa county fulani wa maji, mimi nitajua aje?
Kuona. Mimi nitajuaje surely?
I will not know unless uniambie who I am. I'm the cabinet secretary of sijui education in Mathira. Hapo nasema now I know who you are.
Lakini sasa ukianza kuniuliza maswali na sikujui.
So at least tumewapatia, tutakuwa tunawapatia hacks fulani fulani za pale hosi.
Angalau vitu zenye hatupendi.
Na vitu ambazo zinaweza kusaidia pia.
Tabia za kichaka.
So nikidhani tukifika hapo mzee,
Tukaweza kafungia hapo,
tunaweza ona kama tumewafunza kitu.
Tumewafunza kitu angalau.
Haya.
Otherwise endeleeni kutusupport.
Naweza kusupport mimi mwenu Baba Dijan.
Jikinywa. Alafu TikTok Madaktali 2, alafu YouTube.
Kitufollow mazee, tunaendelea vizuri, tunaendelea kutufollow. YouTube na watu tunaendelea, tumefika around 204.
204, very nice.
Tunashukuru Mungu na tunashukuru pia nyinyi mafans. Within time tunaendelea kuinvest, kubuy equipment na some things of that kind, na pia at the end of the day mtaona tu tumeanza kuimprove, but for now tunashukuru for the
Ndio tuimprove pia content yetu.
Content najua tunawapatia ingine smart. Unajua si rahisi, unajua unaweza ni content ni rahisi. Si rahisi by the way. Kukaa hapa chini without rehearsing, without anything, kukaa chini tuwapatie si rahisi.
Otherwise, have a good one.
Have a good one. Mrasta mrasta.
Gonga kitu.